Potii neno lako asubuhi ya leo hii, niwezeshe Baba, niwezeshe Baba, naomba unifundishe, naomba unikemee, niko tayari Baba. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen kwa sauti. Ya, kuna jambo Roho Mungu anataka kutueleza asubuhi ya leo hii, na ni changamoto ambayo imekumba waamini wengi, so naomba uwe makini. Nataka kuongelea kuhusu imani bila matendo. Imani bila matendo. Kuna wakati nilifundisha kuhusu imani, imani na matendo, lakini Roho wa Mungu leo amesema lazima tupokee mafundisho tena upya ya imani bila matendo. Roho wa Mungu ameona ya kwamba waamini wengi wanatatizika sana katika maisha ya kiroho. Kama kuna kitu ya dhamana katika maisha ya muamini ni imani. Ni imani. Na the moment muamini amekosa imani, huyo muamini amekosa mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho. Amekosa mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho. Raha ya wokovu, utaona raha ya wokovu wakati utakuwa na imani. So, waamini wengi wanakutanga wanasema wako na imani, lakini unakuta hao waamini hawana matendo. So unakuta imani yao waamini unakuta iko na changamoto. Sababu gani? Haina matendo. Imani bila matendo haiwezi weza kusaidia muamini yeyote. Ndio maana unakuta waamini licha kuwa wanaomba, wanaenda kwa kanisa na kusoma Biblia, bado shetani anawakalia. Bado shetani anawakalia. Shetani anaangalia vile wewe ulivyo, anakumonitor. Sometimes waamini wengi wanasema wameokoka, lakini shetani anacheka, anasema ah, unajidanganya. Watu wa ufalme wa mwangaza wako na vitu ambazo inaonyesha kwamba wao ni wa ufalme wa mwangaza. Wako na vitu ambazo inawatofautisha na ufalme wa giza. Sikiza vizuri sana. Huwezi kuwa wewe ni ufalme wa mwangaza na ile matendo uko nayo ama ile tabia uko nayo ni ya kuzimu ama ni ya ufalme wa giza. Haiwezekani. Sasa hii ndio imeleta confusion. Mimi nimekuja kurekebisha mambo mengi katika ulimwengu, kurekebisha mambo mengi katika mwili wa Kristo. Sasa unaona moto imezimika katika makanisa, hakuna moto. Katika makanisa hakuna moto. Na ni kwa sababu ya hii chenye Roho wa Mungu anaongelea leo. Waamini wengi hawana moto. Waamini wengi hawana uwepo wa Mungu. So kuna vitu Mungu anaangalia katika maisha ya muamini. Muamini anaposema ako na imani, Si tu aweke full stop ati niko na imani, ameweka full stop. No, lazima imani yako ifuatane na matendo. Nataka tuangalie maandiko. Nataka tuangalie kitabu ya Yakobo. Naomba tu Mungu akuwezeshe uwe makini. Kuna mambo Mungu anataka kurekebisha katika maisha yetu kama waamini. Na naomba tuwe na roho ya kunyenyekea, Roho wa Mungu aturekebishe. Maana wengine kama tungepata mtu wa kutueleza maybe tungefuata. Ni vile hatuko tumepata msingi nzuri hapo mwanzo. Lakini sasa hivi umekutana na msingi hii, msingi wa Roho Mtakatifu. Mruhusu aongee na wewe. Yakobo 2, Yakobo 2, Yakobo 2, Yakobo 2 kutoka mstari wa 14. Kutoka mstari wa 14. Tusoma mpaka wewe takiwa usome mpaka mwisho. Nitasoma mpaka mahali nitafika, lakini nafaa tusome mpaka mwisho. So andika Yakobo 2 kutoka mstari wa 14 mpaka mwisho. To the end. Nataka tusome. Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa? Nataka turudie maandiko. Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu yako au dada hana mavazi wala chakula, mmoja wenu akamwambia, enenda zako kwa amani, ukaote moto na kushiba, pasipo kumpatia yale mahitaji ya mwili aliyopungukiwa, yafaa nini? Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa. So unaposoma hiyo maandiko kwa undani sana, utakuta ya kwamba imani ndio inafanya mwamini haokolewe. Yaani imani, sikiza vizuri sana. Wakati unasikia mimi narusha makombora, narusha makombora, hiyo makombora itaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Moto na nguvu hiyo makombora itategemea na kiwango ya imani ambayo niko nayo, moto ambayo niko nayo, moto ambayo mwamini ako nayo inaletwa na imani pamoja na matendo. So the moment mwamini anakuwa mtu wa imani bila matendo, nini inafanyika? Huyo mwamini anakuwa fugufugu. Fugufugu. Wakati changamoto inakuja ama any attacks inakuja, huyo mwamini anashindwa kuistahimili hizo changamoto ama anashindwa kureverse hizo attacks ama hizo mishale. Kumbuka imani ni moja ya silaha. Unaposoma kitabu ya Waefeso 6 kutoka mstari wa 10, 12 usome mpaka 18, unakuta ni moja ya silaha ambayo Biblia inasema tuvae silaha zote ya kiroho tuweze kupinga ila yote ya shetani. So imani ni moja ya silaha, moja ya silaha. Sasa unaona 97% ya mafundisho yangu inaongea kuhusu imani. Kuhusu imani. Imani. 97% ya mafundisho yangu ni imani. Sababu the moment muamini anakosa imani, the moment muamini anakosa imani, that is the end of that person. Mwisho ya muamini. Na wakati unakuwa muamini ambaye hauna imani, unapatia Mungu kazi ngumu. Mungu anataka kuinua wewe, lakini unampatia kazi ngumu. Hawezi inua wewe bila imani. Unaposoma kitabu ya Waebrania 11 kutoka mstari wa kwanza mpaka 6, chenye inafurahisha Mungu ni imani. Hakuna kitu kingine inafurahisha Mungu. Ukitaka kufurahisha Mungu ni lazima uwe na imani. Na ile imani ambayo inaongelea mahali hapa ni ile imani ambayo iko na matendo. Bwana asifiwe. Ni ile imani ambayo iko na matendo. Hii imani ambayo haina matendo, lazima waamini wengi waachane na imani kama hizo, watoke hapo hivyo, watoke hapo hivyo. Sababu ikiwa muamini hautakuwa na imani, hautakuwa na matendo katika maisha yako ya imani, nisikize, wewe hautakuwa na nguvu ya kusonga mbele kiroho. Hautakuwa na nguvu kusonga mbele kiroho. Na the same thing inafanyika wakati waamini wanatumia speaking in tongues, kunena na lugha. Huwezi nena na lugha kama huna matendo ya Roho Mtakatifu. Na itakuwa the fruit of the Holy Spirit. Waamini walipatiwa silaha. Kuongea in tongues ni silaha tosha ambayo nimepatiwa na ambayo wamepatiwa. Lakini sasa unakuta waamini wengi hawatumii speaking in tongues. Hata wengine wanakataa, wanaidharau speaking in tongues. Kwa sababu gani? The more wanaongea speaking in tongues is like ndio wanatakiwa sana. Sababu unaponena na lugha unaongea na Mungu direct. Direct. Na nani anaweza ongea na Mungu? Yule ambaye ametakasika. Yule ambaye ako na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize asubuhi ya leo hii, imani ambayo uko nayo ni imani aina gani? Nataka ujiulize, imani ambayo uko nayo ni imani aina gani? Ni imani ambayo iko na matendo ama ni imani bila matendo? Ni imani ya aina gani? Hawezi niambia wewe haujui imani ambayo uko nayo. Lazima unajijua vizuri sana. Huwezi jidanganya. You know yourself. Wewe unajua ni imani gani uko nayo. Imani na upendo ni vitu viwili inapelekana. It's a time ni demonstrate kwenye madhabahu. Wakati naombea mtu ama ninarusha hivi mkono yangu na unaona mtu anafanya hivi anaanguka, hizo nguvu zote inaitwa ni force. Nguvu za Mungu inasukuma mtu unaanguka chini. Hiyo nguvu inaitwa nini? Love of God. So ukiwa na imani ambayo haina matendo, na hawezi kuwa na matendo ya Mungu pasipokuwa na upendo. Upendo wa Mungu inaleta matendo nzuri ya Mungu katika maisha yako kama mwamini. So unapokuwa na upendo wa Mungu, nini inafanyika? Ndio utaweza Kusaidia jirani yako ambaye ako na shida. Mambo unakuwa na upendo ndani yako. The moment unakuwa na upendo ndani yako. So the moment unakuwa na upendo ndani yako, hii ndio ileta shida, na naomba tu unifuatilie kwa upole sana, kwa upole, na usikubali chochote confuse wewe. Ndio utajua kwa nini makanisa yana moto, kwa nini waamini hawana moto. Wewe pia kama muamini unafaa kubeba moto, hata kama itafika kiwango hii yangu, lakini unafaa ubebe kitu moto ambayo itakusaidia kuzima mishale inayote ya adui yenye inatumwa usiku na ile inatumwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anaingia kuomba, anaomba, hiyo ni njia moja ya kuonyesha muamini ako na imani. Na sasa muamini akikosa kuomba, inakuwa changamoto wewe kuonyesha Mungu imani ambayo uko nayo. So the moment wewe unaingia kuomba kama muamini, hiyo unaonyesha ishara ya imani kwamba umesimama katika imani. Nasikize, baada ya maombi nataka ujue kwamba pia Mungu anakufuatilia sana. Baada ya maombi natakiwa ukae kana kwamba umetoka kuomba. Waamini wengi wanaomba, wanaamini kweli, wanaomba, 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 then baada ya maombi wanakosa matendo. Matendo gani? Uvumilivu. Pia baada ya maombi unaomba kwa imani, pia inatakikana baada ya maombi pia uwe na uvumilivu, ngojea Mungu atende kwa wakati wake, si kwa wakati wako. Usipoelewa hii chenye nakuambia, basi wewe utakuwa kama waamini wengi wanaoenda hapa na pale kutafuta solution bila kujua siri kama hii. So mwamini kama wewe inamaanisha vipi? Atazunguka hapa na pale bila solution, na mwishowe akufe akisema sikusaidiwa na Mungu. Hakuna kitu inaweza sukuma Mungu afanye jambo isipokuwa imani. Na mara mingi huwa naambia watu, hata ukilia machozi kiasi gani mbele za Mungu na wewe hauna imani, Mungu hawezi akashuka. Mungu hawezi akashuka. Mungu hawezi akashuka. Hata ufanye nini, uanguke chini, ufanye nini. So Mungu ana monitor wewe. Na sasa unakuta maombi ya watu wengi wanaomba na hiyo maombi haionekani majibu. Wengi wanaomba na hao wenyewe ndio wana cancel majibu ya maombi yao. Wana cancel maombi yao katika ulimwengu wa kiroho. Sababu the moment unaomba na baada ya maombi unaanza kulalamika, nini inafanyika? Kupitia kulalamika kwako you cancel those prayers. Ile maombi uliomba 10 years ago una cancel. Una cancel? Yes, una cancel hiyo maombi. Kuna maombi nyingi umeomba. Mimi nimekuwekelea mkono mara ngapi? Mara ngapi nimekuwekelea mkono? Na ninapowekelewa mkono sibahatishi. Hii mkono ambayo inabariki wengine ikishuka juu yako lazima na wewe uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada mimi kuwekelewa mkono na nikwambie umepona, hauhitaji confirmation nyingine ya pili ya kuambiwa umepona. Na ni matatizo ambayo tunapitia. Naweza ombea mtu nimwambie, dada mzee umepona, Aniangalia hata amen haisema, anaangalia. Alafu anakaa. After maombi anapanga laini one on one. Ana matatizo ingine, anakuja kuconfirm tena ya pili kama kweli kabisa amepona. Mimi nimekuombea na imani na nimekuambia umepona, na sihitaji proof aina yote. Hata kama bado kichwa inakuuma na nimesema umepona na kichwa bado inakuuma, sihitaji proof aina yote. Mimi najua ushapona. Bwana Yesu asifiwe. Sihitaji proof yote. Naweza kuwa unaambiwa umepona na bado kabisa unasikia mwili yako hali si hali. Unafaa usimame na hiyo neno ya kwamba nimepona. Nimeambiwa nimepona. Usimame na hiyo neno. Hallelujah. So unakuta mtu anakuja baadaye anauliza, Apostle, nimeona sitaenda nyumbani. Sema ningoje kwanza nipange line. Kuja niulize ulize kabisa kama umesema nimepona kabisa. Wakati kama huo huwa nasikia kuvunjika moyo sana. Maana mimi nilishamaliza kazi. Tena unanikumbusha kuhusu tena shida yako na nilimaliza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So lazima wakati unaomba pia unafaa baada ya maombi umtumainie Mungu ya kwamba huyu Mungu anashughulikia majibu yako. Na any time from now chochote kinaweza tendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile masaa unaona it's like Mungu amenyamaza kwa maisha yako. Unajua sometime ile masaa unaomba ndio hali inakuanga si hali. Ingia tu deep kwenye maombi. Deep kabisa tumejiachilia kwa Mungu. Ndio unakutanga hali si hali. Unashangaa kumeenda vipi? Kumeendaje? Kwa nini the more ninaomba ndio haya na haya yanafanyika? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. Unapoingia kwa shamba kupanda mahindi, utaenda tu kwa shamba ambayo imejawa na ni msitu, utaenda tu kupanda mahindi? Utafanya nini? Wakulima wako huko kweli? Ama huko najua watu wengi ni wakulima. Wakulima wako huko. Haleluya. Wakulima wako, si useme tuko. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima, sasa naongea wakulima wanaopanda mahindi, wanaopanda kahawa, wanaopanda mahindi, maharagwe, vitu kama hizo. Especially msimu wa mwezi wa pili ni wakati wa kupanda kule Nakuru kule kwetu. Wewe siingia na mbegu pale uanze kuweka mbegu kwa shamba ambayo imejawa na nyasi. No, ni unafanya kwanza. Wakulima situongee, ni unafanya kazi, unaenda unalima. Na it will take you time. Nategemea shamba yako ni kiasi gani. Haleluya. Kama shamba yako ni eka 20, itachukua wiki kadhaa utengeneze. Maana kuna kutoa hiyo makwekwe, kisha kuna kupiga haru. Unatengeneza shamba kwa sababu wewe unataka mazao ya viwango vya juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo wewe muamini unalinganishwa na mkulima. Wakati unaingia katika ulimwengu wa kiroho, unapigana vita katika ulimwengu wa kiroho, haitakuwa rahisi mwanzo mwanzo. Baadaye wakati umepigana vita umemaliza, kuna mahali unafika utakutana na breakthrough. Na hiyo breakthrough itakuja automatic. Automatic. Utakuwa unaamka asubuhi unakutana na pesa kwa mlango. We.
Haleluya. Yaani utakuta mambo yako inakuwa automatic, watoto wanabarikiwa automatic, wewe unainuka automatic, biashara automatic, familia automatic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile masaa unaanza, shamba ni ngumu, utasikia especially sasa vile mimi nimekaa bila sana kushika jembe, lazima huku kutakuwa na blisters. Hebu angalia mkono huu jana yako karibu na wewe, utajua kama ni mkulima. Kuna mikono ingine hata sijui ikishika. Hebu nione hizi mikono hii. We, hii ni hapa town hii. Hebu mkono hii. Acha mambo yako. Hii imeshika vitu. Ai, ye. We, ulienda kulima siku gani wewe? Wewe watu. Next Sunday nitaanza Safari Express. Yaani unajipata unaamka asubuhi unajikuta uko kwenyu. Lazima watu waende wakalime. Hebu mkono wako. Oh my God. Hebu mkono. Oh Nyasaye, hebu. Unaenda kulima siku gani wewe? Oh, huyu ni mkulima. Hebu nione mkono mwingine. Hebu. Mama, kwani uliacha kulima? Uliacha kulima lini? Ah? Uko na mwaka moja? Nyinyi najua mko na miaka kama kadhaa. Ulilima lini? Ah? Ah?
Mwaka mmoja na nusu.
Wanangu, mnajua ukulima iko na pesa? Unajua ukulima iko na pesa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama yangu hii mikono za town hii. Mikono za town. Milionea. Lazima tuanze kulima. Pesa lazima ikuje kila njia. Ah? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mkono yako hii ni ya mjini hii. So next Sunday lazima nitatoa tiketi ya free watu kwenda manyumbani wakalime. Bwana Yesu asifiwe. Imebidi nishuke chini niangalie hizi mikono yenu kwa sababu ndio mtaweza kuelewa ujumbe ambaye na kuelezea. Sababu watu wanachukua wokovu kama ni kitu rahisi. Wokovu si kitu rahisi. Wokovu si kitu rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wokovu, kama wewe haujui kuvumilia, hauna roho ya kuvumilia, huwezi kaa kwenye wokovu. Utarudi nyuma. Utaona watu wakimetameta, watu wanapata pesa katika wokovu, wanatajirika, wanajenga, wanafaulu. Wewe unashangaa hawa watu. Na ndio sasa unaona kuna vita katika mwili wa Kristo. Mtu akiona kuna muamini amefaulu, husemekana huyu lazima ameingia mahali. Huyo mtu sababu gani? Yeye ameamini ya kwamba wokovu hakuna breakthrough. Yeye anataka watu waishi vile yeye anaishi. Na mimi siwezi taka wewe uwe kama wengine, nataka wewe uwe unique. Nataka watu watamani wokovu yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu akuja akuulize wewe, akuulize na hii wokovu yako mbona haipelekani na yangu? Mwambie njoo nikugawie siri. Kwani babako wa kiroho ni nani? Ulibatizwa ubatizo gani? Kama ubatizo yako ni tofauti. Kwani ulibatizwa na maji gani? Wewe ulienda mto Jordan. Kuna wengine wanaamini wakisafiri waende kule mto Jordan atumbukizwa mara 7.
Moja mara saba, anajua hapo ashaenda mbinguni. Nilikuambia hata ubatizo mara 20 na wachungaji 100. Nisikize, hakuna mbinguni utaenda na hiyo ubatizo bila ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hawezi. Ubatizo ya maji peke yake haiwezi kamilisha muamini, haiwezi kamilisha wokovu mpaka kuwe na ubatizo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ubatizo ya moto. That's why mimi sijafanya bado ubatizo ya maji. Ile nafanya kwanza ya fire. Fire. Na hiyo ubatizo ya moto huwa nabatiza watu kila saa, ndio ukifika hapo nasikia hiyo ni kukubatiza. Unapata nguvu mpya ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. So, wakati unatembea katika wokovu, kabla uone breakthrough, nisikize, inaweza kuwa hapa ndio mahali pako pa kuanzia safari yako ya wokovu. Hatuko level the same. Nisikize. Hiyo kuomba umeomba, kufunga inakusongeshanga safari yako ya wokovu, inakusongesha mahali. Maybe breakthrough yako iko pale kwa ile speaker. Angalia ile speaker iko pale. Breakthrough yako iko pale. You are here already. Hizo breakthrough imezibwa na nguvu za giza, madhabahu za ukoo, nini imezibwa mahali pale. Na umeanza safari. Haitakuwa rahisi. Unaomba, unarusha mishale na wale wanarusha. So lazima uwe gangari. Lazima ubebe moto. Lazima ubebe uwepo wa Mungu. Na kubeba uwepo wa Mungu lazima uwe na imani ambayo iko na matendo. So hii ndio inafanya waamini unakuta many years muamini ako in the same place katika ulimwengu wa kiroho. Niliwaambia kufaulu si magari ama si mashamba. Adui ni mjanja, mjanja sana. Mjanja sana. Anaweza ruhusu vitu vingine, hata anaweza ruhusu uolewe na ukae kwa ndoa. After a while anakuja pasipo kujua, haribu kila kitu. Unaanza kusema nilikuwa nakaa vizuri, sijui nini ilifanyika. Upepo imekuja, pap, nyumba yako imeenda. So ile wakati unataka kuinuka, wewe ni mwamini na unataka kutumia process hii ambayo mimi nakuambia, process nzuri ya kiroho, si shortcut, si shortcut. Maana kuna waamini wengi saa hii wako katika mabiashara na si ati wako tu na nguvu ya Mungu peke yake, wanatumia mpaka nguvu za giza na ni waamini. Kuna waamini wamejifunga kwenye miili zao vitu za uganga na ni waamini wanaenda kwa kanisa. Yaani inamaanisha vipi? Mungu yao ameshindwa kuwatetea. Siwezi kaa kama waamini wengine. Ni Mungu wangu yuko hai. Yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waamini katika mwili wa Kristo ndio inafanya hata watu wengine wasiokoke. Sababu the moment watu kule nje wanaona imani yako bila matendo, wewe unasema uko na imani and you are very arrogant. Tabia yako ni chafu. Na unasema wewe ni mtu wa imani. Hata watu wanaanza kudharau Mungu wako. Wanaanza kudharau Mungu wako. Wewe unafanya watu wanadharau Mungu wako. Mungu anajibu maombi. Lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye umebeba imani isiyokuwa na matendo, nini inafanyika?
Inafunga anga yako katika ulimwengu wake, inafunga anga yako, majibu haupati. Sasa hapo inasemekana Mungu ni mbaya, na Mungu si mbaya, wewe ndiye mbaya kama mwamini. Wewe ndiye mwenye makosa, wewe. Nataka kutoka leo hii ushughulikie maisha yako ya imani, uhakikishe wewe ni mtu wa matendo. Wokovu yako sitaki ikwamilie kwa mdomo tu peke yake.